Wewe mwanaume wewe.
Basi basi basi.
Wewe unijue?
Mke wangu
Mama mama.
Unijue? Labda akupenda.
utaniumiza.
Tena kelele.
Mke wangu mambo haya sio mazuri.
Mwangalie pia.
Wewe umeacha kichwa chako kwe.
Jamani baby, sijui huku maana kitambo sana sijafika. Naona huku. Kweli. Ba kweli hapa.
Vitu vyako kwa kubahatisha.
Sio kubahatisha kitambo hapo nakujaga usiku baby.
Ndio hivyo kwa tumekubaliana.
Soma kwanza pameandikwaje? Masama Guest House. Tukamwagilie moyo.
Huku kote kumepajuaje? Ndio sehemu zako hizo.
Kwa hiyo mimi nimekuleta sehemu nzuri na mimi bwege.
Hadi unanitisha.
Nikutishe wapi? Ni bebe basi.
Ndio viwanja vyako.
Ni bebe baby.
Wewe mwenyeji.
Ndio maana yake hapa nakwambia baby. Nikutishe wapi jamani? Mdomo. Haya.
Yaani mwanangu Kidawa, na kuona una hata raha duniani. What is this, binti yangu?
Ah, baba mimi mbona nalala?
Una raha gani?
Nalala na enjoy na ndoa yangu, nalala vizuri tu.
Basi hilo ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mwezi wa Ramadhani unatakiwa uwe na furaha, hata kama unafunga, lakini utakiwa ukasirike kasirike sana, hata kama ni jambo lako. Unamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe tu bure. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Usikasirike kasirike mwanangu. Kumbe uko vizuri eh?
Niko vizuri.
Haya, hebu nipe siri ya mumeo. Mwanangu unanenepa sasa hivi, what is this? Yeah.
Mume wangu mimi ananipenda baba. Si unaona ninavyonawiri, umeona?
Kweli kweli.
Na ngozi nzuri, nywele nzuri kama hivi, mume wangu anazihudumia saluni ananipeleka.
Kweli mwanangu, hata mimi naona kweli Kisauti anakupenda. Mwanangu mng'ang'anie.
Sawa.
Japo hana kitu, zumbukuku ulimwengu uko huko hana kitu, ila kwa kweli. Bwana mng'ang'anie. Najua unachomng'ang'ania wewe anakupenda kwa sababu mwanangu mimi nakujua wewe. Umemlisi mama yako mzazi. Yeah, oh bebe nangu. Tusimwage kuku kwenye mchele mwingi na tusimwage mchele mwingi kwenye kuku wengi. Sawa eh?
Ndiyo.
Mwanangu, ndoa ni muhimu na kumpenda mumeo ni muhimu. Unaona sasa hivi ndoa yako inadumu kwa sababu ina miaka mingapi? Ina miaka karibu takriban miaka 3 sasa hivi. Hamjagombana, sijaitewa kesi za kijinga jinga, sasa mapenzi sio mwanao, sijui hawezi kufanya nini, si mwanao mtoto imani, si mwanao anisugui mgongoni bafuni. Sijaitewa kesi. Mnaishi vizuri kama kawaida. Hivi ndo inavyotakiwa, na ndio maana mwanangu kabla mwanangu tukae hapa, tuwaze maisha, tuangalie yanayopita barabarani.
Takiwa.
Una tatizo lolote mwanangu?
Mimi sina tatizo lolote baba.
Haya, jambo jana nasema tumbo la nyuma baba.
Shemeji, shemeji, shemeji.
Tumbo la nyuma. Wewe, mtume roho yangu.
Jamani.
Shemeji.
Ana shemeji ndio kule unamfungia mwanangu hapa shemeji hiyo bibi.
Samahani. Shikamoo mzee.
Mara bibi umefukuzwa na simba, umefukuzwa na nyama ama na nguruwe pori.
Ah. Shemeji, samahani. Yaani shemeji nakwambia nina jambo linanikereketa.
Jambo gani?
Jambo gani tena mbona usemi haraka haraka jambo gani?
Huku shemeji.
Kuna nini huko? Huko kuna nini? Maana umetoa mbio hizo hapo mpaka unataka kunivunja yani.
Mwenzangu wewe. Mwenyewe nimestuka nimepata na pressure na BP.
Ah.
Kantia hasira ujue baba.
Nikifikiri nguruwe pori huyo.
Yaani shemeji nimejionea kwa macho yangu.
Nini?
Nimeona kabisa, nimeona hivi kweupe.
Nini?
Umeona nini?
Tondoke. Shemeji tondoke.
Wewe unamchukua mwanangu unampeleka wapi? Au ongea na hebu tuone.
Kuna nini?
Usimpeleke mwanangu.
Hauna kifua, twende shemeji.
Mbona unanishtua?
Twende shemeji ukajionee.
Wewe usiondoke, usiondoke bila idhini yangu.
Kuna nini baba ananishtua huyu?
Wewe usiondoke bila idhini yangu. Wewe dogo usitaniane.
Yaani shemeji, mimi nilikuwa katika pilika pilika zangu, sawa? Mara napita pita namuona mume wako hivi kwa macho yangu. Hivi kabisa mumeo, tondoke.
Kafanya ngoja bwana, kafanyaje?
Baba twende.
Twende ukamuone mumeo, twende ukamuone mume wako.
Mke wa mtu. Kafa.
Mume wangu?
Ah, twende ukamuone mume.
Ngoja kwanza wewe kakongwa na gari, kakongwa na pikipiki.
Mbona baba twende
Wewe twende. Twende hata mzee twende.
Dogo, no, dogo mpaka ajielezee kuna nini.
kwanza. Mume wangu kafanya nini?
Shemeji utakosa vitu vizuri, shemeji utakosa vitu vizuri ubuyu.
Ongea kitu point tujue. Lakini ndio kwa alafu akipata matatizo.
Matatizo gani? Nakwambia mume wako nimemuona hivi, mume wako twende ukashuhudie.
Baba twende.
Sasa kafanyaje sasa mume wake kafanyaje?
Shemeji, shemeji twende.
Twende baba.
Wewe twende yote.
Twende.
Mtakosa ubuyu, mtakosa uondo.
Au twende. Wewe dogo na matatizo wewe. Kwani kuna nini zaidi kwani? Kwani kuna nini kwani?
Jamani baby. Hey. Yaani show ya leo baby kama ya mwaka mzima.
Nimeenjoy.
Umeona?
Najua.
Na wewe unajua umenikosha. Asante. Sasa jamani, baby,
Nimeenjoy kwa kweli.
nimeenjoy hata mimi vibaya mno.
Hey. Yaani wewe mwanaume wewe
Wewe vipi wewe? Wewe mwezi wote wa Ramadhani huu ndugu yangu unafanya mambo ya ajabu ajabu huko kweli haya?
Baba ukafanya makusudi. Mimi kukaa pale nyumbani kujishaosha kote kuongea ongea mume wangu ananipenda kumbe kaja guest kunichiti huku.
Acha shabananga na mke wangu Kidawa, nisamehe, tutaenda kujenga nyumbani mke wangu.
Pumbavu mkubwa wewe.
Wewe usiongee mwanaume wewe.
Huyu malaya huyu.
Unajua mimi babangu nimemwambia nini kuhusu wewe?
Mke wangu. Hamna mkwe, nisamehe.
Nikusamee nini?
Bahati mbaya tu mkwe.
Bahati mbaya vipi?
Shetani tu kanipitia mkwe.
Shetani kakupitia kwa nyuma kwa mbele. Mjinga mkubwa wewe. Wewe hivi unafanya ujinga ujinga? Mtu mzima na akili zako. Eh? Unamuumiza mwanangu kwa hivi?
Nini?
Na wewe si utulie tu shabananga.
Sikutaki, nataka talaka yangu.
Hapo sawa.
Baba mkwe, baba mkwe. Mimi mke wangu nampenda, siwezi kumpa talaka.
Unampenda ndio hivi?
Mimi sitaki kitu kimetokea baba mkwe mara ya kwanza tu.
Mara ya kwanza wapi hivi? Mara ya kwanza hivi? Wewe unaonekana wewe ndio kawaida yako. Yaani wewe unaonekana kabisa hiyo ndio kawaida yako. Hakuna cha mara ya kwanza. Kwanza leo sitaki ukae na mwanangu.
Hapana baba mkwe, usifanye hivyo baba mkwe.
Na ile nyumba iuzwe mugawane majengo. Habari ndio hiyo.
Yaani tuuze nyumba tugawane baba mkwe. Kwa kosa la siku moja tu baba mkwe.
Ndio maana
Wewe mwanaume wewe. Wewe unijue?
Mke wangu utanimeza.
Unijue? Tena kelele. Huyu mwangalie pia.
Mke wangu mambo yetu.
Wewe kichwa chako kwe.
Tena wewe kelele wewe.
wewe.
Umesikia?
Malaya huyu.
Na tena hapa naenda nyumbani kubeba kila kitu changu narudi kwa mama yangu. Na ole wako uje nyumbani kwetu utanitambua mimi nani.
Mwanangu umefanya maana mwingi hapo hivi. Chukua na kichwa chake mpelekee mke mwenzio. Kichwa chake si kichwa cha familia, kichwa cha akili, mpaka kichwa chake. Sasa wewe kwa tabia zako unazozifanya za umalaya malaya, kuanzia leo mwanangu ndoa nimeivunja. Usimjue jue wala nini. Na kukosa mwezi wa Ramadhani uwe bwege wewe, ningekupelekea moto. Usingenisahau kamwe. Mpuzo wa maisha kwenda, usonge na mimi wewe.